Mwisho kabisa nikifunga hii sehemu ya kwanza katika mazungumzo yangu, nitasoma maneno ya al-Imam Abu Ja'far at-Tahawi, mmoja katika wanawachuoni wakubwa wa Ahlus Sunna wal Jamaa. Yeye katika Aqidatu Tahawiyya alipozungumzia masahaba akasema, wa nuhibbu ashaba rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Sisi Ahlus Sunna tunawapenda masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, tunawapenda. Au nyinyi hamwapendi? Tunawapenda, tunawapenda, tunawapenda kuliko hata wake zetu na mama zetu na wazazi wetu na mashekhe wetu na mali zetu na watoto wetu. Tunawapenda sana masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wala nufarritu fi hubbi ahadin minhum, wala hatusembei katika kumpenda yoyote miongoni mwao. Wala natabarra min ahadin minhum, wala hatujitakasi, hatujitengi na yoyote katika wao. Tunasema masahaba wote sisi ni wetu. Wa kulluhum udulu, wote ni waadilifu, na masahaba wote ni watu wa peponi, hakuna hata mmoja atakayeingia motoni. Hiyo ndio itikadi yetu, sawa, kwa nasi ya Qur'an. Kisha akasema wa nubghidhu man yubghidhuhum. Abu Ja'far At-Tahawi akasema tunamchukia anayewachukia wao. Yoyote ambaye atakayewachukia masahaba wa Mtume na sisi twamchukia. Wa bighairi alkhairi yadhkuruhum, na bila ya khairi anawataja wao, twamchukia mtu kama huyo. Kisha akasema wala nadhkuruhum illa bikhairi, wala hatuwataji masahaba isipokuwa kwa khairi tu. Kwani hawana mabaya? Wanayo. Tumeelewana? Mabaya wanayo, na wamefanya madhambi na madhambi yao yamethibitiwa. Sasa kwa nini kama ni wana mabaya, kwa nini tusitaje mabaya yao? Hatutaji mabaya yao, sawa, kwa sababu ule wema wao umezidi mabaya yao. Ule wema wao umezidi nini? Mabaya yao. Na sio kwa masahaba tu, mtu yoyote ambaye wema wake umezidi mabaya yake anazungumzwa kwa kheri, sawa. Na akitajwa kwa shari ni katika njia ya kujifunza, ni katika njia ya tahadhari, sawa, ni katika njia ya kupata mawaidha. Sisi tunaposoma makosa ya masahaba, sawa, tunasoma makosa ya masahaba, si walizini? Si kuna masahaba walizini? Si walikimbia vitani? Tunaposoma vile visa ni kwa ajili ya sisi kuchukua tahadhari, ni kwa ajili ya sisi kujifunza na yale makosa yao. Basi sio tunasoma tunazungumza madhaifu yao kwa ajili ya kuvunja heshima zao. Hapana, hapana. Na ndio maana ndani ya vitabu vya Ahlus Sunna wamedhibiti makosa ya masahaba, na yamedhibitiwa makosa ya masahaba yote yamedhibitiwa na ahlul ilm. So makosa ya masahaba, kuna makosa haya walikosea, kuna makosa haya walikosea, kuna makosa haya walikosea. Kwa hiyo hatuwataji sisi kwa ubaya, tunawataja kwa khairi, kwa sababu wema wao ni nini? Ni mwingi kuliko ubaya wao. Katika hili labda nitilie mkazo hapa, yule sahaba aliandika barua kuwapelekea watu wa Makka kwamba mtume anakuja kuwavamia huko, si ndio? Hatib, si ndio? Ni kosa sio kosa lilofanya? Kosa. Mtume akaletewa wahi, Hatib ameandika barua kampatia mwanamke, anawapelekea watu wa Makka kwa lengo la kuwajulisha kwamba mtume anakuja huko Makka kuuvamia mji wa Makka. Wahi kabla barua haijafika katika mji wa Makka, mtume akamtuma Ali na Miqdad, nendeni maeneo fulani mtamkuta mwanamke, mwambieni awape barua. Wakaenda mpaka hapo, wakamkuta mwanamke, wakambana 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 mpaka akatoa barua.
Barua imekuja kwa Mtume. Hatib ameitwa, masahaba wameitwa. Mtume anamwambia Hatib, kwa nini unafanya hivi? Sawa. Hatib akamwambia Mtume, naomba unisikilize. Nisikilize kabisa kwa makini. Sikulifanya hili mimi kwa kuwa ninapenda ukafiri, sawa, na ninachukia Uislamu. Hapana. Mimi nimefanya hivi kule Makka, mimi sina ndugu, sawa, na kule kuna familia yangu. Mimi nimehama, nimekuja huku Madina, kule nimeacha familia yangu. Nimeona nikiwapatia habari Makureishi, sawa, huenda wakaihami familia yangu wakanisaidia, sababu nimewapatia habari. Hawa ndugu zangu wengine hawa wana ndugu zao kule, watawahami jamaa zao, mimi familia yangu nani atakayeilinda? Umar akamwambia Mtume hivi, Mtume, niruhusu nimkate kichwa huyu. Huyu ni mnafiki huyu. Akamwambia la, innahu qad shahida Badra, huyu amehudhuria vita vya nini? Vya Badri, hawezi kuwa mnafiki. Hakuna mnafiki hata huyo mmoja aliyeshuhudia Badri, hata mmoja. Huyu ameshuhudia nini? Badri. Mwache. Halafu akamwambia fala taqulu lahu illa khaira, msimzungumze isipokuwa kwa khairi, kwa sababu yeye alizungumza ukweli. Yani hadha faqad sadaqa, huyu amezungumza ukweli. Fala taqulu lahu illa khaira. Ni kosa ama sio kosa? Ni kosa. Na aya ikashuka kumkanya Hatib, ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya, mpaka mwisho wa aya hii. Aya imeshuka kukataza kwamba hata kama wale ni mandugu zenu, sawa, wale wafukuza katika mji wenu, hamkutakiwa nini mfanye hivyo. Hili ni kosa. Sasa tunaposoma kosa hili la Hatib bin Abi Balta, tunasoma kumdharau yeye, kumvunjia heshima yake, au kuchukua tahadhari? Kuchukua tahadhari ya mafunzo kwamba Waislamu wanapokuwa wamepanga mipango yao ya kivita, ya kidawa, ya kueneza dini, asitokee mtu katika Waislamu, sawa, akapeleka habari fulani, hata kama ana nia nzuri, asifanye hivyo. Sasa mashia wao watalizungumza hili jambo, sawa, kwa njia ya kumtweza nani? Hatib. Watamzungumza kubaya, na hali ya kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hili jambo akawaambia wale masahaba zake wale, fala taqulu lahu illa khaira, msimzungumze Hatib illa kwa khairi, kwa sababu amezungumza ukweli. Kwa haturuhusiwi kuwazungumza kwa ubaya. Lakini sababu nyingine ambayo ahlul ilm wanaisema haturuhusiwi kuwazungumza masahaba kwa ubaya, kwa sababu kile walichokibeba ni kikubwa, kina thamani kuliko yale mapungufu yao. Kwa hiyo kuelezea yale mapungufu yao katika jamii ni kupelekea jamii isipokee kile kizuri ambacho walikibeba, kwa sababu jamii siku zote haipokei elimu kwa mtu mbaya. Ndio maana al-Imam Abu Ja'far al-Tahawi akasema wala nadhkuruhum illa bikhairi, hatuwataji hawa isipokuwa kwa khairi. Kisha akamalizia akasema wa hubbuhum dinun wa imanun wa ihsan, kuwapenda masahaba ni dini na ni iman na ni wema. Wa bughdhuhum kufrun wa nifaqun wa tughyan, na kuwachukia masahaba ni kufuru na ni unafiki na ni uasi. Haya ni maneno ya nani haya? Ya Abu Ja'far al-Tahawi, mmoja katika wanawachuoni wa madhhabu ya Hanafia. Alikuwa katika madhhabu ya Shafi'ia, akahama katika madhhabu ya Shafi'ia akaenda katika madhhabu ya Hanafia. Huyu Abu Ja'far al-Tahawi, yule al-Imam al-Muzani, mwanafunzi wa al-Imam Shafi'i, ni mjomba wake. Sio tumeelewana? Ni nani? Ni mjomba wake. Al-Imam al-Muzani, mwanafunzi mkubwa wa Imam Shafi'i, Ni Abu Ja'far al-Tahawi akimwona al-Imam al-Muzani ni mjomba wake, na asli alikuwa katika madhhabi ya Shafi'iyya kwa sababu amesoma kwa mjomba wake, alafu baadaye akahamia katika madhhabu ya Hanafiyya. Ni katika wanachuoni wa madhhabi ya Ahli Sunna wal Jamaa. Amezungumza hivyo. Mimi nitaishia hapa katika hii sehemu ya kwanza. Baadhi niwe.